Wetu Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Vile vile tumetembelewa hapa na party leader wa Wiper, kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Vile vile tuko pale na party leader wa DP, Democratic Party, Mheshimiwa JB Muturi. Na vile vile tumetembelewa hapa na the truthful man. Munajua the truthful man? Munataka kumuona? Mheshimiwa Gachagua. Wapi makofi ya Riggy G? Bas, tunataka tukue na mkutano mfupi kwa sababu leo tunaenda mbali kabisa. Mheshimiwa party leader wa DAP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, hapa Luanda tumekaribishwa na sitting MCA wetu wa hapa. Wapi Ochiri? Mheshimiwa Ochiri yako wapi? Wapi ngazi tafadhali hapa tukaribishe. Mheshimiwa Ochiri, kuja tukaribishe. Ile ngazi iko wapi? Panda hapa. Ama ingia ndani. Ile ngazi ikuje hapa. Tuko pia na Mheshimiwa PK Salasya. Ako na sisi pale. Asante. Wacha Mheshimiwa MC atukaribishe hapa, alafu tusonge mbele.
Watu wa Luanda mjambo? Watu wa Luanda muko? Mumeona Mheshimiwa Malala na mumeona party leader wangu Eugene Wamalwa, mumeona Kalonzo Musyoka, mumeona Gachagua na wengine, mnasemaje? Mnakaribisha hao? Na sisi kabla sijakupa ukaribishe hao Mheshimiwa Malala, nataka kusema sisi hapa Luanda hawa wana boda boda unaona wanauawa kila siku, na tunasema insecurity imejaa hapa Luanda. Wamama mboga wakitoka hapa afiki nyumbani kwa amani, na tunasema wachungwe, tunasema vijana wetu pia wachungwe. Maisha imepanda mbaya sana, transport yetu imepanda mbaya sana. Mimi nasema nyinyi mnapoendelea kuchunga wananchi, muhakikishe hiyo vitu iko address. Kwa hivyo nataka kusema mupokee salamu za Mheshimiwa Maungu. Mumepokea? Mupokee salamu za Osotsi. Mmepokea? Na mimi nasema mutafute kijana wetu anaitwa Sifuna, mtembee pamoja. Ama mnasemaje? Si hao watu ni timu sawa? Ni timu sawa? Bas, Mheshimiwa, tuko na watu nataka tu recognize tu. Tuko na wafanyabiashara wetu hapa ambao wanafanya biashara hapa Luanda. Wana biashara muko? Kwa hivyo hawa watu wanataka kuchungwa. Tuko na Nixon Eganza ambaye ni mwana DAP wetu wa kule Kapkangani. Beba tu mkono ndugu yangu. Tuko na Nixon Sakwa, ako wapi? Kule Hamisi. Tuko na Big Good, Big Good ako wapi? Hao ni viongozi. Mananzi uko wapi? Nanzi. Huyo mwana DAP. Kwa hivyo mimi nasema nyinyi wote mmekaribishwa hapa, muongee na wananchi wetu hapa na mseme yale ambayo mtafanyia wananchi, watarekodi chini. Mnasemaje? Asante sana.
Asante sana. Wapi makofi ya MCA wetu huyu wa nguvu huyu? Mheshimiwa, nakutakia mema wewe kabisa. You are a good leader. Haya basi. Sasa tunataka tusikie kutoka kwa viongozi wetu. Mimi kabla niseme jambo, ningependa tukaribishe Mheshimiwa Salasya atusalamie. Take the microphone there.
Asante. Luanda oye! Vijana power! Bas, Mimi nikiwa nimesimama hapa, mimi ndio naitwa Salasya, na mimi nataka nishukuru hawa watu wetu kuja kutukaribisha kwa heshima kubwa sana. Nataka pia kushukuru viongozi wetu ambao wakiongozwa na Mheshimiwa Excellency Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa kukuja kusimama na watu wa Western. Mimi ni yule kijana ambaye nilitembea kwa hii Kenya yote mzima, na wakati nilitembea pale nilikuwa natamania kuona uongozi mpya, na wakati nimeangalia hii Kenya nikasema kuna viongozi ambao lazima tuungane nao pamoja ili tukaweze kuleta mabadiliko hii Kenya. Kila mtu ambaye yuko hapa anapeleka mtoto wake kwa shule ili ya kwamba mtoto asome apate kazi. But right now we have an irresponsible government. Badala ya kutafuta ku create job opportunities kwa wananchi wake, wanataka kwenda huko nje ati wanaenda kutafutia watu kazi, kazi ambayo haiko. Tuko na serikali ambayo haina mpango. Wanakuja na mambo ya GMO ambayo imeaffect mambo yetu ya products zetu za kwenda nje. Mimi nataka niulize viongozi wa Western wote, wakati badala ya kutetea watu wetu wapate stima, wao wako katika mambo yao. Mimi nataka niwaambie watu wa Luanda, wakati wanapoenda kutembea huko Surura huko, tuambie 2027 mkiwa mmepeleka huko matumbo zenu, lakini sisi wananchi tunataka mabadiliko, na mabadiliko ni United Opposition ambayo viongozi wetu wako hapa. Mtasimama na viongozi wetu hapa, na mimi nimewaambia wasukume, sisi hapo mbele tutajipanga vile tulikuwa tumeanza. Otherwise, asanteni sana. Na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mkiona yeye Eugene yuko hapa, muone sura ya Western Kenya yuko hapa. Mmeona ama mjamuona? Mmeona Riggy G? Na mmeona His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Na tunataka tuambie wale viongozi wengine, kama wewe hujajoin saa hizi hii movement yetu ya United Opposition, no, hatukutaki sasa. Sasa mambo haya tumesema kama sio sasa ni sasa hivi. Hatutaki watu wetu watumike pale alafu kuja kuchanganya. Asanteni sana.
Haya basi, tuko na viongozi wawili watusalamie kabla tuende kwa kitengo cha principals. Tuko na seneta wa kutoka kule Kitui, Seneta Wambua atusalamie.
Luanda eh! Luanda! Harambee! Harambee! Hata nyinyi huku ni one term. Nyinyi ni one term. Kweli mnasema Ruto ni one term? Ruto! Kasongo! Aende asiende? Asonge akisonga. Bas, mimi sitakuwa na mengi kwa sababu tumekuja na party leaders wetu, tuko na viongozi wetu, lakini mimi nimetoka Kitui na wamesema ukifika Luanda peleka salamu za watu wa Kitui Luanda. Umezipokea? Umezipokea? Halafu asubuhi nikikuja, nimekuja na kiongozi wenyu Senator Osotsi, na wamesema pia nikifika mnisalimie. Umesalimika? Jana nimekuwa na Sifuna, amesema nikifika nisalimie. Sasa jambo moja tu, watu wetu wa Luanda, tumetembea Kenya mzima na watu wa Kenya wanasema yote yawezekana bila Ruto. Nyinyi mnasemaje? Yote yawezekana, yote yawezekana. Asante sana, God bless you. Asante sana.
Sasa tukaribishe mrembo wetu Seneta Orwoba atusalamie. 1 minute.
Haya, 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 Luanda hoye! Luanda hoye! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mimi nimetoka kule Kisii na nimewaletea salamu kutoka kule Kisii. Pale Kisii watu wanasema mambo ni one term. Na hapa Luanda mnasema vipi? Mnasema vipi? Na tunataka kusema hii budget wamepitisha, wanaenda kupitisha, ndio ya mwisho kabisa.
Ndio ya mwisho kabisa. Hakuna budget ingine ambaye Kasongo atapitisha. Kwa hivyo hata wafanye nini, waende wakie, waende wakie, harambee.
Haya basi, kabla nimkaribishe party leader wetu wa DAP, niruhusuni niseme kitu kimoja. Mimi nataka kukumbusha jamii ya Mulembe kwamba mwaka wa 2024 na 2025 mumeona jinsi serikali hii imekuwa ikiua maGen Z kila uchao. Mumeona vile hii serikali imekuwa ikiabduct maGen Z kila mahali. Sasa hivi tumekuwa na Gen Z 364 ambao wamewawa. Mimi nataka kukumbusha Waluhya, jameni, kabla Raila Odinga akufe, waliandikishana mkataba kwamba William Ruto atalipa, atacompensate wale maGen Z ambao walikuwa wamepoteza maisha yao. Ukiangalia budget hii ambayo wanaenda kupitisha, hakuna pesa wameweka kwa vifo za Gen Z. Mimi ningependa kuambia William Ruto, tumekupatia mpaka tarehe 25 mwezi huu wa Juni, ile siku maGen Z waliuawa Kenya hii. Kama hautakuwa umelipa hao maGen Z, sisi tutajitokeza kwa wingi kwa barabara, tena tufunge Kenya hii mpaka ulipe tena wale maGen Z. Na tumesema hawa maGen Z, kama William Ruto atasema awalipe milioni tatu tatu, sisi tutasema ni sawa, wewe lipa familia za wale ambao waliuawa shilingi milioni 3, lakini tutachukua namba ya simu ya William Ruto tumutumie shilingi moja moja. Ikifika milioni 3 pia yeye atupatie mtoto wake tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha maisha ya mtoto wa mtu. Jambo la mwisho, kwa sababu ya muda, sisi kama jamii ya Mulembe, mimi ningependa kuomba tafadhali mandugu zetu wa hapa Vihiga, Wanyore, Watiriki, wa Maragoli, tafadhalini tushikane kama jamii yote ya Mulembe, tuongee kwa sauti moja this time round. Mimi nimekubali kwamba yule Mluhya tutaweka mbele, sisi wote tushike mkono, si ndio? Mimi nimejitolea kwamba mimi nitashikana na huyu kiongozi Eugene Wamalwa, tushikane na George Natembeya, tushikane na Osotsi, tushikane na Sifuna, tupeleke Waluhya mbele. Tukubaliane kwamba huyu Eugene Wamalwa anatosha. Sisi wote tutaenda nyuma ya Eugene Wamalwa. Tukikubaliana kwamba George Natembeya anatosha, tutaenda nyuma yake. Tukikubaliana ni Sifuna, tutaenda nyuma yake. Hatutakubali kugawanishwa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ni party leader wangu wa DCP ametangaza akasema anaenda kukaa kwa mlima ahakikisha amefunga jamii ya mlima yote in 45 days. Ningependa kuomba viongozi wa Waluhya, sisi wote pia sisi tukae hapa Mulembe in 45 days, pia sisi tukuwe na kiongozi moja tupeleke yeye mbele kule mbele, na baada ya hiyo 45 days tuunge mmoja mkono, si ndio? Sasa ningependa kukaribisha, na mimi mtu aliniambia ati hapa Luanda ati nyinyi ni watu wa two term. Ni ukweli? Nyinyi ni watu wa two term? Nyinyi ni watu wa one term? Nataka nihakikishe hapa Luanda mnasemaje? Ati mnasemaje? Tukaribishe party leader wetu kiongozi Eugene Wamalwa atuletee principles wengine.
Watu wa Luanda, ve Luanda mulembe, muli moyo.
Mwekhoyele bakeni, mwekhoyele Kalonzo Musyoka, mwekhoyele Rigathi Gachagua, mwekhoyele JB Muturi. Leo tumekuja nyumbani na kwanza tulete salamu za wenzetu hawajafika na wale kule Ukambani na Kalonzo Musyoka, Makueni, Kitui, Machakos, Ukambani yote wameamua ni one. Tumetembea wa Luanda. Hapa Luanda mwasemaje? Vihiga mwasemaje? Hebu nione watu wa one town. Very proud kuja nyumbani na wenzangu. Na nataka niambie watu wa Western, imesalia mwezi moja peke yake. Huu mwezi wa Julai hadi August ameharibu hajaharibu? Mambo ya afya SHA ameharibu hajaharibu? Watoto wenu Gen Z ameua hajaua? Mimi nilikuja hapa Vihiga, tulikuja kuzika kijana hapa kwenu Vihiga, aliuawa Nyalenda wakati wa maandamano ya Azimio, tukipigania mambo ya baba na mambo ya ushuru. Mimi nashukuru sana mbunge wenu wa hapa kijana Power So Engineer Maungu alikuwa wa kwanza na wa pekee kaunti ya Vihiga kusimama na ninyi wananchi. Alisimama na wamama hawa, mama mboga, akasimama na bodaboda kuambia Zakayo, hatukubali upandishe ushuru, uumize bodaboda, uumize mama mboga. Kijana Onjiri hapa amesimama na sisi. Leo twakuja Luanda kuwaomba msimame na hii team, twende tutoe Kasongo kwa uongozi. Mko tayari? Na sisi tumeamua ya kwamba Kasongo hawezi pewa second term kama ameshindwa kuunda mambo ya afya, mambo ya uchumi. Sasa kila mtu amefinywa. Alisema bottom up, pesa mfukoni. Kuna pesa mfukoni mwenu imeingia? Shida hakuambia mama mboga na bodaboda ni mfuko wa nani. Pesa zote zinaingia mfuko wa Zakayo. Hata hii finance bill ako anaenda kuongezea ushuru tena. Kina mama mko hapa? Kina mama hai. Hawa wabunge hawajawaambia hata zile sanitary pads za kina mama. Mimi na Uhuru tukiwa serikali, wamama walikuwa wananunua 50 bob always. Mambo yametoka bottom up, hata hiyo always inapanda ushuru hata kwa hii. Mnakubali kina mama? Hata mawigi zenu, Hata simu yenu mnayotumia Safaricom, sasa Kasongo anaenda kuongeza ushuru. Kijana wako akikutumia pesa hapa Luanda, kama anakutumia 10,000, wanaenda kukata 16%. Meaning pesa zako zile za M-Pesa hazitakufikia. Ametoa pesa mfukoni, hajatoa jamani? Aende asiende huyu jamaa? Leo nimekuja na ndugu zangu hapa na nataka niambie jamii ya Mulembe, sisi tuko tayari kupambana na Kasongo tumpeleke nyumbani. Hapa Western, wenzangu wote waliokuwa na azma ya urais kama Wamalwa, wote wamenunuliwa na Kasongo. Wameogopa Kasongo, wanasema huyu Goliathi hatumwezi, eti mvumilie na yeye hadi 2032. Ndugu yangu Weta ameogopa. Ndugu yangu Musalia ameogopa. Ndugu yangu Oparanya sasa pia ameogopa. Ati wanasema tuvumilie mpaka 2032. Watu wa Luanda mtakubali? Mimi nimeambia ndugu zangu wakubwa, kama ninyi mnaogopa huyu Goliathi, mtoe jam, mimi nionane na huyu mtu. Sawa sawa? Watoe jam wasitoe? Sisi hatuwezi vumilia hadi 2032. Sisi 2027 tuko tayari tupeleke Kasongo nyumbani. Mko tayari? Mimi Wamalwa niko tayari. Je, Luanda mko tayari? Hebu nione wale mko tayari tupeleke Kasongo nyumbani nyumbani. Hai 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 hai. Na nimekubaliana sisi kutoa Kasongo lazima tuungane sote. Mimi hata Waluhya wote wanipe kura milioni 5 siwezi nikawa rais bila support ya jamii zingine. Na hiyo ndio sababu mliona Wamalwa akitafuta urais, alienda hadi kule Othaya, Nyeri, akatafuta rafiki anaitwa Kibaki. Mnakumbuka? Akaenda Ukambani, akatafuta Ngilu na huyu Kalonzo. Leo nimekuja hapa kutoka kule mlimani na rafiki kutoka wa Munyoro anaitwa Riggy G. Mnakubali utembee pamoja? Nimekuja nyumbani na rafiki anaitwa Kalonzo Musyoka. Mnakubali utembee pamoja? Nimekuja na JB Muturi, tutembee pamoja? Matiang'i yako njiani. Mnakubali tutembee pamoja tutoe Kasongo? Hebu nione mnaosema Kasongo aende aende. Mwisho nimesema kwa jamii ya Mulembe, mimi nikiungana na jamaa wengine kutoka jamii zingine, wanasema ukarimu huanzia nyumbani. Vile vile nyumba ya Mulembe, umoja unaanzia wapi? Nyumbani. Na ndio sababu mimi nimejitokeza niongee na ndugu zangu walinda mwananchi, akiwemo seneta wenu wa Vihiga ambaye amesema one term, akapigwa hapa Kisumu akaumizwa. Mnakumbuka? Osotsi amepigwa na wahuni Kisumu sababu amechukua msimamo kusema hataki Ruto arudi second term. Ameumizwa hapa. Mimi na Maungu mbunge wenu ndio tulimpokea kwa hospitali Karen, akitolewa Kisumu ameumizwa, anavuja damu, karibu awawe hapa Kisumu. Mimi wanasema uchungu wa mwana ujuae ni nani? Si nyinyi ndio wazazi wa Osotsi? Si mulisikia uchungu alipopigwa? Ati sababu amesema one term. Tumeambia bwana Osotsi, Senator Sifuna, tumeambia ndugu yetu Caleb Amisi, wale bado wako kule watoke huko ODM, kule broad based, wakuje upinzani tuunde serikali pamoja. Mnakubali? Mnakubali tutembee na Osotsi? Tutembee na Sifuna? Tutembee na Caleb Amisi? Wangapi wanasema umoja wa Mulembe tutembee pamoja? Sasa nataka nilete jamaa ambaye alionyesha Waluhya hamukujua kulikuwa na mkataba kati ya Ruto na Musalia na Weta. Walisema ati 30% shares za Muluya kwa serikali wao watapewa. Sasa ninavyoongea, waliambiwa kilomita 1000 ya barabara hapa kwetu itawekwa tarmac. Nimetembea Western, sioni ile tarmac imewekwa, na hata kama imewekwa haifiki hata kilomita 100. Huo ni uongo, si uongo jamani? Huyu Riggy G aliposema Waluhya share yenu mmekuwa short change, Mlima share yetu tumekuwa short change, akapigwa teke akaondolewa serikalini. Mnakumbuka? Wiki hii amekuwa kotini. Koti imepata ya kwamba Yeye alidhulumiwa, lakini wakasema hawezi mtendea haki sababu hatuwezi kuwa na manaibu wa rais wawili. Today I want to speak to the judiciary of Kenya. You are the last line of defense. Ile mambo yamefanyika kotini kunyima Gachagua haki eti sababu Kindiki ataumia, hiyo sio haki. Sisi wanasheria tunasema let justice be done even if the heavens fall. Sasa tumeona tena wanaanza kunyemelea kesi ya Safaricom. Mimi na huyu Kalonzo tumeenda kotini kuzuia Ruto asiuze Safaricom. Anataka kuuza M-Pesa yenu kina mama, vijana wa bodaboda. Ameuza Nzoia, ameuza Muhoroni, ameuza Sony. Sasa hata M-Pesa yenu mnatumia hapa, anataka kuuza South Africa. Pipeline yenu, mafuta yenu kutoka Mombasa, refinery yenu ameuzia Uganda hapa. Sisi tumeambia watu wa kotini, kama kuna nia ya kuinterfere na the Safaricom case na Kalonzo Musyoka ako hapa, tuko macho and we know what you want to do. Wanataka watoe conservatory orders ili kesi ikienda kusikizwa waseme hiyo Safaricom ishauzwa, there's nothing we can do. Wananchi, mtasimama na sisi tumalize ufisadi Kenya? Mtasimama na sisi tutoe ukabila Kenya? Mtasimama na sisi? Na sisi twasema twataka maendeleo ifikie kila Mkenya including Mluya. Waliahidi hapa factory ya granite Kakamega, nilikuwa nimeanzisha na Oparanya factory ya dhahabu. Hadi sasa watu wa Luanda, kiwanda yenu ya granite imejengwa kweli? Vijana wenu wamepewa kazi kweli? Na hii ndio sababu tunasema ameshindwa kazi, aende asiende? Jamani, mnanipa ruhusa nilete huyu mtu kutoka Wamunyoro, yule alifichua si onyesha share zetu ambazo hatujapata, na waletea Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua.
Mulembe te, Mulembe soa, Mulembe mia. Hi cousin. Hi cousins. Hi makuzo. Cousins hi. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo afukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Asanteni sana watu ya Mulembe. Mimi nimefika hapa ni mtu ya kusikiza ground, si ndio? Hapa Luanda, hapa Vihiga, munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati harambee! Ruto wewe, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya safari, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Wangapi wamekaribisha Kuzo Riggy G hapa? Riggy G amekaribishwa hapa nyumbani na makuzo. Sisi ni cousins, sisi ni familia moja. Huyu Kasongo alikuwa anapiga kelele ati Riggy G anasema makuzo wakae pamoja. Wewe Kasongo, wachana na familia yetu, kwenda tafuta makazini yako huko Sudan, pahali uliwacha makuzo yako. Aende Sudan asiende? Mimi nakuja hapa kutafuta vile tutaishi pamoja. Juzi nimesema mimi na hao viongozi tumeamua Tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Muko tayari? Wangapi wanasema kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo? Hapa jamii ya Mulembe, huyu Kasongo amebeba nyinyi ufala. Anatuma personal assistant yake mtu ya standard 2 anaitwa Faruk, ati kudanganya Waluhya ati watafanya Wetangula president 2032. Ni uongo si uongo? Nyinyi mnaweza amini hiyo uongo? Sasa wewe Kasongo unatuma Faruk kudanganya Waluhya ati utawapatia urais 2032. Wewe hutakuweko. Wewe tunafukuza 27 utakuwa Sugoi. Sasa utasaidia Wetangula ukiwa wapi? Number 2, umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Leta hiyo. Wewe umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Riggy G aseme asiseme, atoboe asitoboe. Mimi nilikuweko mazungumzo kati ya Musalia na Wetangula na William Ruto nikiwa shahidi. Mkataba ukaandikwa kati ya William Ruto na jamii ya Mulembe, ambaye Musalia na Wetangula waliweka kidole, na ile mtu anaitwa Soprano ndio alikuwa shahidi ya Kasongo. Mimi Riggy G nilikuwa nimeketi hapo. Mkataba ukaandikwa, si ndio? Niseme nisiseme? Coalition agreement between UDA, ANC and Ford Kenya on behalf of the Western Kenya region. Katika hii mkataba William Ruto akasema akipita atapatiana serikali 30% kwa jamii ya Mulembe. Akakubali atapatia Musalia kiti ya Prime Cabinet Secretary na Wetangula atapatiwa kiti ya speaker. Alafu wakaweka mambo ya Waluhya hapo ndani, na hapo ndio maneno sasa iko sasa, si ndio? Riggy G ni msema ukweli, si msema ukweli? Sasa makubaliano ikakuwa namna hii: Musalia apewe kiti ya Prime Cabinet Secretary na akapewa, si ndio? Wetangula apewe Speaker of National Assembly na akape. Hiyo ni yao na mabibi yao, si ndio? Nayo mambo ya Waluhya ikawekwa kwa hii mkataba ya kwamba rais akiingia ndani ya miezi 6 atakamilisha miradi yote ambaye ilikwama. Imekamilisha ama bado? Ni muongo si muongo? Namba 2, ikaandikwa hapa na Wetangula na Musalia wakaweka kidole na William Ruto na Soprano. Mimi nikakuwa hapo kama shahidi ya kwamba serikali ya Kasongo ndani ya miaka 4 itajenga kilomita 1000 ya rami katika magharibi. Imejengwa haijajengwa? Ni muongo si muongo? Kwa hiyo mkataba ikawekwa ya kwamba factory ya Mumias na Nzoia itawekwa equipment mpya, badala ya kuweka equipment mpya Kasongo na Wahindi ya kuwa na kununua hizo faktoria. Pia ikawekwa ya kwamba kutaanzishwa industry ya samaki, agro processing, na vijana waandikwe kazi. Kuna vijana waandikwa kazi. Sasa baada ya hii maneno yote, na mimi nikaandika na yeye ya Mlimani ya kwamba mimi nitakuwa naibu wa rais, nikachaguliwa. Tukaweka mambo ya barabara na kila kitu, akanichenga. Nikaita Musalia na Wetangula mkutano, nikaambia Omwami, Hii mtu alitubeba ufala. Wewe Musalia umepata yako ni sawa. Wewe Wetangula umepata ni sawa. Mimi Riggy G nimepata ni sawa. Lakini watu wetu mambo yao haku. Mimi nikaambia Musalia na Wetangula, wacha tuketi na hii mtu tumuulize mambo ya watu wetu iko wapi. Musalia akasema, hii hapana mwami, hii mtu ni mkali sana. Hii Musalia ni muoga. Ni muoga si muoga? Musalia akasema, mimi nimeumia siku mingi, vile nilipata yangu wacha nitosheke. Kama mimi nimepata, Waluhya wamepata. Nikauliza Weta, wewe Weta ulipata yako, watu ya magharibi hakuna kitu wamepata, si tukae na Kasongo tumuulize? Akasema hapana, hii mtu atatuletea shida. Mimi kwa sababu ni mwanaume mtoto ya Maumau, nikaenda kwa Kasongo nikamwambia, ile uliahidi mlima, mimi yangu nilipata kwa kura, nataka barabara, nataka maji, nataka kila kitu. Kasongo akaniambia, wewe nitakufukuza, nitakufukuza. Akaita Wetangula akamwambia, weka mjadala tufukuze hii mtu anauliza mambo mingi. Wewe Wetangula ni muungwana, wewe ulipata yako ulitosheka, wewe mimi nakupenda. Wewe Musalia hunisumbui kama hii Gachagua, ulipata yako ukatosheka, hii ya Waluhya hunisumbui. Wewe Wetangula na Musalia nitakaa na nyinyi, lakini huyu Riggy G anauliza mambo ya wananchi, munisaidie fukuze yeye. Huyu Wetangula na wabunge wakanifukuza. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama ile Kasongo aliahidi mwaka 5 afanya, mtadanganywa mrudishe? Ati sasa Weta atakuja hapa aseme atamrudisha Kasongo. Wewe Musalia ulipata yako, watu ya nini? Wewe Wetangula ulipata yako, watu ya Western walipata nini? Watu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Huyu Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Wakati umefika mjikomboe. Mko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya Magharibi. Muko na akina Natembeya, muko na akina Sifuna, muko na viongozi ya kutosha, wanaume kamili ya kutetea haki zenu. Kwa hivyo mimi nauliza, mtakubali uongo ya Kasongo? Kasongo aende asiende? Iko barabara kilomita 1 1,000. Iko factory. Nyinyi mko sababu ya kuunga Kasongo. Sasa ati Faruk anaambia Wetangula, Ruto atakuachia 2032. Ameenda pale mlimani, amemwambia Kindiki nitakuachia 2032. Ameenda pale Mombasa, ameambia Hassan Joho nitakuachia 32. Ameambia hii mzee anashindwa kutembea anaitwa Oburu ati atamwachia 2032. Si mtu ni muongo? Sasa kuna mwanamke mmoja anaweza kuwa na wanaume 4. Hii kiti moja ameahidia wanaume ngapi? Ni muongo si muongo? Wewe Kasongo, kabla huja kuja Western kuahidi kiti ya 2032, kabla huja kuja kuomba kura, ile ahadi uliweka kwa mkataba ya kilomita 100,000, kabla next year mwezi ya 8 kilomita 1,000 ndio uweze kuzungumza na hii Waluhya. Waluhya oye! Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kasongo aende asiende? Mimi pale nyumbani nimeunganisha kura milioni 7. Pale Mlima 7 million. Pale Nairobi tumeunganisha milioni 3. Tukiweka pamoja 10 million. Tunataka watu ya Mulembe muunganishe kura milioni 5. Tuongeze na ile 10. Tushikane na ya Kalonzo milioni 3.5. Tunataka huyu jamaa tumfukuze na kura milioni 20. Muko tayari? Muko tayari? Wangapi wanasema tutafute kiongozi mmoja, one presidential candidate? Tuko hapo? Mimi nauliza, tukisema ni huyu Eugene Wamalwa mtakubali? Tukisema ni Kalonzo Musyoka mtakubali?
Tukisema ni Muturi mtakubali? Na wakisema ni Riggy G? Na wakisema ni Riggy G? Kwanza mimi wakisema ni mimi, huyo jamaa nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Unajua juzi alikuja mazishi pale Nyandarua, uliniona? Ameketi hapo, nikamwambia hakuna boma haina mwenyewe, hapa ni kwangu, ukuje polepole na ukuje na adabu na usilete kiherehere hapa. Nikapewa microphone, nikamsomea dakika 30, nikamwambia wewe ni mwizi, wewe ni mdanganyifu. Alikunywa maji chupa 16. Kasongo ahangaike, ahangaishwe asihangaishwe? Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Tena kijana ingine yangu mtoto mdogo ya miaka 34 anaitwa Senator John Methu, yule kijana ya Mau Mau iko na mandevu, akamwangalia Kasongo na Kasongo ameketi hapo, akamwambia wewe Kasongo, mimi nakuheshimu lakini, mimi nakuheshimu lakini nyinyi watu ya Luanda najua mnaheshimu Kasongo lakini, mnaheshimu Kasongo lakini. Wangapi wanasema tutafuta kiongozi mmoja kupigana Kasongo? Asanteni.
Tuendelee tusiendelee? Huyo ni naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya. Sasa nataka niwaletee aliyekuwa makamu wa rais wa 10 wa Jamhuri ya Kenya kutoka hapa kwetu. Oh, huyu Musalia tutampa deputy president. Nyinyi mnashtuka na mambo ya vice president kweli? Si mmetoa watatu? Ninyi mnataka namba 2 ama namba 1? Muko tayari tuchukue namba 1? 2027 ama 2032? 2027 ama 2032? Wangapi wanasema 2027? Nataka sasa niwaletee the 10th Vice President of the Republic of Kenya and the Wiper Patriotic Front leader, His Excellency Stephen Kalonzo. Welcome yet.
Hey, hey, hey. Luanda hoye! Luanda hoye! Nikiwapa Wiper nipatieni Komboa Kenya. Jameni, wakati wa kukomboa Kenya, si ni kweli? Wiper, mko tayari kukomboa Kenya? Wiper, Wiper. Wako wangapi tayari kukomboa nchi yao kutokana na uongozi mbaya wa serikali dhalimu ya Kenya Kwanza? Tumefika tena Luanda. Luanda hoye! Mulembe, Mulembe vosi, Mulembe mia, Mwaseo, kumbe ni makuso. Basi moja hapa Mkamba anaishi hapa Luanda. Asanteni, naomba munisikilize. Juzi jana kwa mara ya kwanza tangu Kenya ijinyakulie uhuru, wakati wa Kenyatta akiwa rais, wakati wa Moi akiwa rais, na wakati wa Kenyatta waziri wa fedha alikuwa anaitwa James Gichuru. Wakati wa Moi akawa ni Kibaki waziri wa fedha. Kwa mara ya kwanza, hata wakati wa Uhuru Kenyatta waziri wa fedha alikuwa anakuja anatoa makadirio ya utumizi wa fedha za serikali. Lakini kwa mara ya kwanza, kwa sababu bajeti huwa inawakilisha maslahi ya kiongozi wa nchi ambaye ni rais. Lakini kwa mara ya kwanza jana waziri wa fedha wa Ruto anaitwa Mbadi Aliwasilisha hiyo bajeti bila rais mwenyewe kuwepo na kuvunja, na hivyo basi kuvunjilia mbali desturi ya utumizi wa fedha za nchi ya Kenya. Nyinyi wa Luanda, kumbukeni mimi na Raila na huyu Eugene na Martha tulienda kila mahali tukisema gharama ya maisha ilikuwa juu. Hapa imeenda chini ama imeenda juu? Wangapi wanasema bado gharama ya maisha iko juu zaidi? Sasa waziri wa Ruto, kwa Ruto alijua madawa hakuna, elimu imedhoofika, watoto hata hawasomi kwa sababu amepatikana na shida ya hata mafikira, yeye mwenyewe hakuweko. Lakini juzi sisi serikali bandala Alternative United Alternative Government tulitoa the people's budget. Mnakumbuka wangapi walituona tukitoa hiyo budget ya wananchi? Tukatoa budget ya wananchi na tukasema mambo fulani. Hii ugomvi na ugonjwa wa sha sha shi sho, kama vile Eugene hupenda kusema, itapotea, na ni wizi mtupu, ni kateli tupu. Ile pesa wanaweka hapo 104 billion ambayo inalipa kandarasi ambayo iliwekewa sahihi huko Uarabuni, hiyo tutatoa. Tukasema affordable housing ni wizi mtupu, hiyo tukasema tutatoa, na hizo pesa zote tutahakikisha badala ya serikali kukopa, sasa wanataka nyinyi mkope, serikali itakopa 1.1 trillion. Hata nikikwambia mama unifanyie hesabu ya kukopa trillion, hiyo ni kusema wale watoto hawajasaliwa bado wako kwa matumbo ya mama zao, watakuwa wanarithi deni ambayo haiwezekani. Kwa hivyo sisi tukasema badala ya 1.1 trillion tukianza tutaweka 500 billion peke yake, na hizo pesa tutachukua hizi ambazo ameweka kwa SHA, affordable housing ambayo haieleweki. Kwa hivyo wangapi wanaunga mkono hiyo bajeti ya wananchi? Tunataka tuone hapa Luanda na sio hii ya Ruto. Wangapi wanaunda hiyo bajeti ya mwananchi mkono? Harambee! Na ndio tunasema, unajua huyu rais alikuwa anarukaruka na kusema ati sisi United Government in waiting hatuna mpangilio. Tumempatia tu kionjo. Badala ya waziri wake kusoma bajeti jana, alikuwa anarukaruka tu, anarukaruka, huyu Kalonzo sijui nini, mawaziri wake wanapiga mayowe, na ni kionjo. Kwa hivyo nyinyi watu wa Luanda na Vihiga, mjiandae kwa mapinduzi. Kama mnajua kwamba watoto waliuawa kiholela kwa sababu ya kufanya maandamano ya kikatiba, nyinyi msirudi nyuma. Ruto sasa anaamini kitu kimoja, anaamini kama upinzani utakaa pamoja, yeye anajua muhula ni moja. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo anaomba tu, anajua Kenya nzima imemwacha kwa sababu yeye aliwacha kwa mataa, na kama Kenya imewacha yeye Ruto, anaona sasa ataangamia, ataangazia Western Province as it was. Anaona ile kura atapata ni ya ndugu zangu hawa kina Mudavadi, ma DVD na Weta. Tulikuwa pamoja na hawa ndugu zangu, lakini wakasalimu amri. Mimi nikasema sirudi nyuma. Hata wakati mzee wangu baba amelala, Raila, kumbukeni miaka 15 tukisema lazima haki ifanyike, watoto waliouawa, nikasema mimi sirudi nyuma. Kwa hivyo mimi nakuja kwa roho safi na roho kamilifu kuuliza wazalendo wenzangu, tuseme kura ya Muluya Ruto hataipata. Wangapi wako tayari kusema hataipata hiyo? Asanteni. Sasa kama Ruto hatapata kura ya Muluya, hata hii ya Kisumu, Mimi nikiingia hapa, Wajaluo ni watu wanaamini haki. Watasema Kalonzo alikuwa na baba miaka 15. Inawezekanaje Mjaluo apatie mtu ambao serikali yake iliua watoto yao? Kwa hivyo kina Jim Orengo wakiungana na kina Sifuna, tunawasubiri waje tuokoe Kenya hii. Wangapi wako tayari tuungane na hawa ndugu zetu? Na mimi namwenzi ndugu yangu Eugene, ameonyesha msimamo ule original msimamo wa kijana, ile kijana wa Malwa DNA. Yeye vile ndugu yake mkubwa ambaye amelala alikuwa na msimamo wakati wa Kibaki. Huo msimamo ndugu yangu Eugene, tumezunguka miaka hii mitatu minne Kenya nzima, na sijasikia Eugene akilalamika. Yeye anajua ni lazima tukomboe nchi hii. Yeye ni mwanasheria kama mimi, yeye na mimi tuenda kukomboa hata M-Pesa yenu, kina baba kina mama mboga, kwa sababu Ruto anataka kupiga kamnara kila kitu. Ni kama huyu jamaa amejua anaenda, na kwa hivyo kaza anajua anaenda, anataka kuchukua kila kitu. Kwa hivyo lazima tukomeshe. Bado tuko kwa mahakama. Alijaribu kuuza uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, tukaenda kwa mahakama na Eugene tukamkomesha, mpaka yeye akatoa taarifa akasema niwache hiyo maneno. Kwa hivyo huyu jamaa tusimkalie ngumu kama vile amekaliwa na Riggy G. Huyu ni mtu wa kukaliwa ngumu. Nyinyi mko tayari mmkalie ngumu? Wangapi wako tayari jamaa akaliwe ngumu? Harambee! Kwa hivyo umoja wa jamii ya Mulembe ndio tumekuja hapa kuhimiza. Mimi mwenyewe nilihuzunika sana kwenda kumwona Senator Osotsi, alikuwa amepigwa na majambazi, na tunajua yule katibu anasimamia internal security ambaye anaitwa Raymond Omolo ndiye goon number 1. Hata tukipitia Kisumu alikuwa ameorganize magoon atuaseme two term. Watu wa Jaluo wako na team ya Jaramogi, hiyo timu ya Orengo na timu ya Osotsi na timu ya Eugene, not Eugene, Sifuna. Anasema yeye mimi ndio Sifuna, sio? Kwa hivyo lazima tujue wakati wa kukomboa nchi ni sasa. Wewe fikiria miaka mingine mitano ya William Ruto, nchi hii itawachwa wapi? Hata mbana aidia atapatia 2032 kina rafiki yangu Weta. Na mimi na Weta tulipigwa tear gas. Namuonea sana huruma ndugu yangu Weta. Mkimwona mwambie Kalonzo amekusalimia na kwambia usiuze jamii ya Mulembe. Wangapi wanataka Ruto jamii mtu wangu huyo Weta ambiwe hiyo ujumbe. Tulijaribu kwenda Chwele wakati ule mwingine akatuma maguni. Na hiyo hiyo nikasema wewe Weta ni mwanasheria kama mimi. Nchi inataka utengamano. Nchi inataka kutawaliwa kisheria. Nchi inataka kukaliwa kikatiba. Na kwa hivyo yeyote ambaye anafanya kazi kinyume na katiba ya Kenya, huyo si mzalendo. Tunarudi Chwele. Kama rafiki yangu tena ataorganize magun, basi mambo ya rafiki yangu, urafiki wangu na Weta itakomea hapo. Kwa sababu yeye ni lazima ajue katiba inapeana uhuru wa kutosha. Sitaki kuongea juu ya ma DVD, mimi sina shida. Chama pekee ambacho kimebaki kwa msimamo baada ya ANC kumezwa kama vile tumesomewa na Riggy G, badala ya Ford Kenya kumezwa na DAP Kenya. Mjipigie makofi jamani, mjipigie makofi. Na watu ni msimamo, watu ni msimamo. Kwa hivyo mimi nawafurahia sana, nawafurahia sana. Ni watu wanakuja tu kuwasalimia. Pole pole. Pole pole. Ngoja tu kidogo, tutafanya uuzaji wa kuku tukimaliza. Huyo ninatembea. Harambee! Harambee! One term.
Hata gavana anatembea ni one term. Sasa mnaona basi hesabu ya umoja ya jamii ya Mulembe imeanza kuingia, kwa sababu Ruto anaamini akigawanya Waluhya, akigawanya the Mulembe Nation, anaweza akapata muhula wa pili bila nyinyi kuingilia hiyo maneno, na Kenya ingine yote wameamua. Asante. We wacha tawe kwanza nimalize yangu. Atawapa tawe, ngoja nimalize. Kukamilisha, ndipo mbazi wenzangu wasalimie. Tumefurahi zaidi. Nimeona hata mkutano leo umefurika, wakati ule mwingine tulifika hamukuwa wengi namna hii. Kwa hivyo mjue sisi tuko tayari kuchukua uongozi wa nchi hii na kurudisha Kenya kwa mstari na msimamo na desturi za katiba. Wangapi wako tayari jameni kufanya hivyo? Asanteni sana, tutaongea hayo mengine huko mbele. Thank you.
Luanda harambee! Tuendelee tusiendelee? Mumechoka ama tuendelee? Mumefurahia Stephen Kalonzo Musyoka? Na tumekaribisha gavana wetu wa Trans Nzoia George Natembeya. Mmemkaribisha? Na sababu ndiye amefika, wacha nimpe nafasi apumue kidogo, niwaletee mgeni ambaye amekuwa Attorney General of the Republic of Kenya, amekuwa spika wa bunge letu la kitaifa, amekuwa waziri wa umma, anaitwa JB Muturi. Mmemkaribisha? Karibu bwana spika.
Luanda hoye! Luanda hoye! Hapa Luanda umesema mambo ya urongo tawe. Eh? Urongo ya bajeti ya Kasongo mmesema tawe. Eh? Huyu mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Umeona juzi tumesema kule, wewe Kasongo hauna heshima na Wakenya. Hakujasikika ulimwenguni kote, labda kule upande ya rais anaitwa Hubert Bunye ambaye anashinda akienda France kila wakati, ati bajeti ambayo ndiyo kielelezo cha vile unataka kutawala watu ama kuongoza watu, wakati makadirio ya pesa inasomwa bungeni, rais wa nchi, wewe umeenda kutangatanga huko kwa wazungu. Wakati amesikia tumesema hivyo Jumatano, amefika leo. Lakini habari duru za kuaminika ni kwamba amefika leo kwa sababu zile nguo alikuwa amebeba, anataka kuja kubadilisha, ataka arudi tena kwa wazungu. Ati anaambia wazungu jana, mkitaka kujua mambo ya Kenya, ati wazungu mkitaka kujua mambo ya Kenya, msisome magazeti, msisome social media, niangalie mimi William Ruto yale ninasema, mjue hiyo ndiyo Kenya. Sasa mimi nikajiuliza, hata wewe mwenyeji mkaaji hapa Luanda, hebu angalia ile sura ya Kasongo, hata muangalie hiyo sura. Mtu mzungu akiangalia hiyo, si anaona Kenya inaisha? Ataona Kenya inaisha. Sasa tunamwambia wewe Kasongo, umekuwa ukidanganya vijana hapa Kenya ati kwamba utawapatia wifi, watafanya kazi za majuu, ati utakuwa ukifanya kwa mtandao, ili hali bajeti unaongezea kodi. Huyu kijana ako hapa, ule anafanya mambo ya M-Pesa, ule kijana wako anafanya kazi Nairobi ama Mombasa ama Kisumu, akitaka kutumia mama yake 500, 1000, unataka kumkata kodi pale. Ni ungwana si ungwana yule? Jamaa ameanguka hajaanguka? Ati sasa naambia wazungu, hapana, msisome ile iko kwa gazeti. Sasa bajeti imeandikwa, kila mtu ameiona, hiyo ndio nia yako. You want to tax the Kenyan people mpaka ile damu ya mwisho iko kwa mwili. Alafu unaenda kudanganya wazungu, msisikize magazeti. Asi msisikize magazeti. Katika hiyo bajeti ilisomwa jana na huyu jamaa kutoka hapa Suba, anaitwa John Mbadi Ngongo. Hakuna kitu imewekwa katika ile bajeti kusema hii kitu wanasema value addition. Hapa factory hata ile ilikuwa imeanzishwa na akina Eugene Wamalwa, ile walikuwa wanasema iwekwe hapa, haiko kwa bajeti. Lakini Ruto, kwa sababu hiyo bajeti imeandikwa kwa gazeti, leo iko kwa gazeti zote. Sasa naambia wazungu msisome hiyo kwa gazeti, niangalie mimi. Sasa yule Ruto unaangalia na unaangalia kitu gani hiyo? Ukimwangalia hiyo, ati wazungu watakuja ati watakuja kuwekeza mali hapa. Wakiangalia Kasongo wanaweza kuna mtu anaweza sasa mali yake hapa. Na anajua amesoma kila siku. Kasongo kila siku ni wizi. Mali ya umma, zile kampuni ambazo wananchi wametoa jasho kuweka, ndio zote unauza. Ukiuza wewe pesa unaweka kwa mfuko yako. Alafu Kasongo, hata una aibu za binadamu wenzako. Mbona Kasongo wewe unaambia Wakenya fungeni mshipi, unaambia Wakenya fungeni mshipi, mambo ni ngumu, lakini wewe unarandaranda kila duniani, ndege unalipiwa na mwananchi, unakomboa ndege, unazunguka kule kila pahali, unaenda kudanganya wazungu. Watu ati unawaambia wazungu Kenya ni kuzuri, ili hali huku unatuambia fungeni, funge mkamba, fungeni kamba. Huku wanatuambia tufunge kamba, mambo ni ngumu, lakini yeye anataka kurandaranda duniani akikula raha na bibi yake. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi najua nilikuwa hapa, tulikuwa na niletwa na ndugu yangu Eugene hapa. Na mimi nataka kuwaambia watu ya hapa Luanda, mumesikia ile mkataba ambayo iliwekwa kati ya Kasongo UDA, ANC ya rafiki yangu Musalia Mudavadi na Ford Kenya ya ule ambaye tulisoma na yeye class moja, tukalala dormitory room moja, sio dormitory, room moja. Kijana rafiki yangu tunaitana kijana Moses Masika Wetangula. Mimi waliniletea hiyo agreement katika chama changu cha DP. Mimi nikaangalia, hata nikaambia Musalia na Weta, nikaambia bwana, nyinyi mmepata mali eh? Wewe kwa sababu mimi sasa kiti ya spika sitaki tena, nifanya miaka 10. Unajua lazima uondoe, unakifanya kitu unaondokea wengine. Sasa nikaambia Weta, wewe umepata yako bwana, na ni mzuri. Wewe Musalia, hata wewe yako ni mzuri. Hata tena utarudi upate 1000 kilometers of tarmac road in Western. Na mimi kwa sababu nilianzia kazi, kufanya kazi ya umma, nilianzia hapa Bungoma. Na nilikuwa ninatembea huku. Hata huku nyuma hapa pande ya Mundete nini watu. Mimi Western ni kila ikitajwa mimi nakumbuka ati hapo ndio nilianza kazi yangu. So nikaambia rafiki yangu Weta na Musalia, kweli nyinyi you have negotiated for the people. You have negotiated for the people. Alafu nikaona nikamwambia vile imeandikwa tena hapa kwa hii mkataba. Kwa sababu mimi niliambiwa niweke, nikaambiwa wewe kwa sababu umekuja umechelewa, nikaambiwa wewe tutakupatia kiti, lakini hiyo ingine tutajaribu kidogo kidogo. So ndio nilikuwa naambia rafiki zangu, nyinyi mko na bahati bwana. Wananchi wa Western watafaidika kwa sababu mtapata 30% of the government. Jameni, watu wangu wa Luanda, watu wetu wa Vihiga, kumbe rafiki zangu walipopata walisahau mambo ya wananchi. Ndio sababu bajeti ambayo imesomwa jana, ningetaka ku challenge any of them. Hata nimeona Weta akisema, oh, the president does not have to be present when budget is being read. The budget is the budget of the president. The economic policies are the economic policies of that president. It is not possible that the budget can be presented in the absence, isipokuwa ni madharau ya Wakenya. Ndio hiyo William Ruto ameonyesha Wakenya. Harambee! Harambee! Asanteni sana ndugu zangu.
Tuko na viongozi wengi hapa, lakini hatutawapa nafasi. Tuko na mbunge mtarajiwa wa Butere, ndugu yetu Achero ako hapa. Tuko na ndugu yetu Wanga, mheshimiwa kutoka Butere vile vile. Tuko na seneta mtarajiwa wa Narok Kaleku, nafikiri ako kule nyuma. Tuko na mheshimiwa kutoka Mandera, Mheshimiwa Mohamed Abdikarim ndio yule kule nyuma. Tuko na Mheshimiwa Sumea kutoka Isiolo. Hatutawapa nafasi, tutapeana nafasi kwa gavana wetu aweze kusema kitu na alafu tuweze kuelekea kwa magavana wetu wote watano wa Luhya. Huyu tu ndio gavana amebaki na sisi. Makofi kwa Bwana Natembeya. Asante sana.
Asante, asante sana. Luanda oye! Luanda oye! Unajua tumekuja na wageni ambao wameambiwa kwamba Western iko two term. Ati sisi ni watu ya Kasongo. Nataka mtoe sauti wajue kwamba sisi ndio tumetangulia mbele kwa one term, si ndio? Nikisema harambee mnasema one term mpaka huko nyuma, si ndio? Harambee! Harambee! Wacha nione mikono ya one term, one term, one term, one term, one term. Watu wetu, hii timu ambayo mnaona hapa na wenzetu wengine ambao pia wanajipanga, wale walikataa broad based government, tunakuja kushikana pamoja kuhakikisha kwamba Ruto anaenda nyumbani 2027. Na msidanganywe na mtu kwamba kuondoa president kwa kiti ni ngumu. Kuondoa president kwa kiti ni rahisi sana. Kama Ruto mwenyewe aliweza kuwa president, kumuondoa sitakuwa ni dakika moja tu. Na sisi tunaamini, wameshinda wakituuliza ajenda yetu ni nini. Tunaamini kwamba Ruto akienda nyumbani 80% of our problems zitakuwa zimekwisha. Hapa magharibi wameuza factory zote zimekwisha, hakuna hata moja inaweza kuajiri watoto wetu. Ruto amesema anatuletea Ebola kutoka DRC. Mko na hiyo habari? Wazungu wenyewe wa Amerika wamesema Mwamerika akishika Ebola hawezi kanyaka Amerika, na Amerika wako advanced. Uganda wamefunga mpaka na DRC, lakini Ruto anafungua mpaka, analeta Laikipia mpaka kwa wanajeshi. Huyu mtu anatupenda ama hatupendi? Jamaa aliondoa NHIF akaleta SHA, SHE, SHISHO. Inafanya kazi haifanyi kazi? Wamama wako na Linda Mama, watoto wako na Edu Afya. Sisi tumekataa. Walidanganya wakasema hii serikali itakuwa ya bodaboda, itakuwa ya mama mboga, lakini wameongeza ushuru, hata mama mboga mwenyewe hana pesa, boda boda hana pesa. Ile mipango wanatakia kupangia vijana wetu sasa wameanza, wametoa pesa kila constituency, wamepeana milioni 100. Hawa kora wetu hawa wataanza kutembea wakifanya maharambee, hiyo pesa wakileta mkule. Tumeelewana? Maana ni pesa yetu, msikatae kukula, lakini mahali ya kura mjue mahali mnaweka kura. Tumeelewana watu wetu? Jambo la mwisho, maana sisi tuko na safari mrefu, ningependa kuhakikishia Luanda, na nyinyi Luanda mnajua tukitoka Nyanza, mahali ya kwanza ya Mluya kusimama ni hapa Luanda. Lazima muonyeshe mfano mzuri, ama namna gani? Hakikisho langu kwenu ni kama sisi hatutagawanyika. Kutakuwa na Ruto pande hii na upinzani mmoja mmoja pande hii, tutakubaliana. Hatuwezi kupigana, tumeelewana? Ile timu naona timu kama Arsenal ama Manchester United ama PSG, kila mtu ako namba yake ya kucheza, tuko na captain, but every player is important. Ama namna gani watu wetu? Na nyinyi sisi Waluhya tuko tayari? Waluhya tuko tayari? Ama nyinyi mko tayari? Muko tayari? Amuko tayari? Wacha nione Waluhya ambao wako tayari kwa hii kitu kubwa, wacha nione, wacha nione, wacha. Wakati wa kupangwa umekwisha. Sisi tunaenda kwenye meza kwenda kupanga masuala ya kitaifa. Watu wangu tuko pamoja. Sasa komando akikuwa mbele iko shida kweli? Na mimi naelewa shida ya Mluhya. Hata nisipokuwa mbele mimi najua haki ya Mluhya itatetewa, na mtu akileta ujinga hiyo meza tunavunja na tunaunda meza nyingine.
Wakati wa kuombaomba sisi imekwisha, ama namna gani? Huyu Riggy G alifukuzwa kwa serikali, wanasema alikuwa anaongea maneno ya mlima, lakini nyinyi mnajua walikuwa na mkataba. Hata hapa Western walikuwa wameandika share zetu, wanataka ati wanakula wakinyamaza, mwenye anaongea wanasema amefanya makosa. Ile mkataba ambayo sisi tutaweka kama viongozi, wananchi wetu lazima mtaweka tick, mseme hiyo ni sawa sawa. Hii mikataba ya kuundwa usiku usiku kama mahali ya busaa, tumesema tawe. Tumesemaje? Tumesemaje? Sasa mimi nataka Luanda mfunge, maana nataka watu wa Kitale wasikie kwamba Luanda imeamua, ama namna gani? Watu wa Busia wasikie, watu wa Kakamega wasikie kwamba Vihiga imeongea, ama namna gani? Haya, funga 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 funga, nataka mfunge hivi, funga. Mtu hapana hapo bwana, kuja shikia mimi kitu, mbio mbio, shika hii kitu haraka. Haya, wacha tufunge hata huko nyuma kwa hii mambo ya tawe tunafukuza mambo mbaya peke yake. Mambo mazuri hatufukuzi, ndio? Wangapi wamepokea salamu ya Osotsi? Salamu ya Osotsi zamani ya Osotsi tuko na yeye, ni mwanaume. Walimpiga mipini, wakampiga mateke karibu amng'oe meno kwa sababu amekataa serikali ya Ruto, si ndio? Hii mambo tunataka wanaume kama hao ambao wako tayari kuumizwa ili maslahi ya mwananchi wakaita tetewa, ama namna gani? Haya Waluya, twende twende twende, wacha tufunge. Funga bwana, funga funga funga. Nikisema kitu mbaya mnasema tutawe, si ndio? Haya, funga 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 funga. Umaskini, umaskini, ukabila, ukabila, ushuru, ushuru, Ebola, Ebola, CBC, CBC, UDA, UDA, Ford Kenya, Ford Kenya, bloody fucking.